Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Ni wasaha mwingine tena tunaokutana hapa kwa ajili ya kupeana update mbalimbali kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Karibu sana mwanasoka, karibu sana mwana United. Tuongee machache na updates mbalimbali ambazo zinatokea katika viunga vya Manchester United. Na hii ni habari kuhusu Luke Shaw ambaye inaonekana kuna habari mbaya sana imetokea kumhusu Luke Shaw, japo mimi binafsi sijashangaa, lakini najua ni habari mbaya kwa wetu, kwa sisi sote ambao ni wapenzi wa klabu ya Manchester United, lakini pia hata wanasoka kwa ujumla, sababu ni habari ambayo kwa kweli ikiwa mtu yote pia una ubinadamu, ikiwa mtu yote ambaye unapenda soka, nafikiri uweze kufurahia habari hizi ambazo zimekuja kuhusu Luke Shaw. Kwa hiyo karibu sana tuzungumzie habari hizi. Ukiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, unaweza kusubscribe hapo chini, like, na pia tafadhali tuachie maoni yako kuhusu kila ambacho tutazungumzia katika mechi hii. Unaweza kutufuata pia katika mitandao mingine ya kijamii, ukienda kule Instagram, X na TikTok, kote huko unaweza kutupata kwa jina hilo hilo United_TZA. Karibu sana mwanasoka, karibu sana mwana United. Tuongee machache kuhusu habari ambazo zinatokea klabuni kwetu pale Manchester United. Sasa habari hii ya Luke Shaw bwana ilianzia kutoka kwa chanzo kimoja cha Amorim Ball, na huyu alizungumza kwamba kuna taarifa kwamba Luke Shaw amepata majeraha tena na hivyo hata katika mchezo dhidi ya Arsenal. Habari hii niliona na nikaiposti pia kule X, lakini pia katika mtandao wa Instagram kwenye page yetu, lakini bado sikuwa na uhakika nayo sana, na niliandika pia pale kwamba naomba mnipe muda niweze kuithibitisha habari hii. Nikatafuta kwenye vyanzo vingine na kweli nikaona kwenye traveling squad ambayo imesafiri kwenda Emirates kwa ajili ya mechi dhidi ya Arsenal, nikaona Luke Shaw pia hakuwepo kwenye zile picha, lakini pia hakuwepo kwenye majina ambayo yalitajwa kwamba yamesafiri pamoja na timu. Kwa nikaendelea kutafuta vyanzo vingine na nikaona kweli kwamba habari hii ni ya kweli, Luke Shaw amepata majeraha tena. Kwa hiyo manake ni kwamba atakuwa nje kwa muda ambao haujajulikana, lakini taarifa zinasema kwamba atakuwa nje kwa wiki chache zijazo baada ya kupata injury mpya, ambapo alikuwa ameshaanza kupona, alishaanza kwa mazoezi, alishaanza kucheza mechi kidogo, alishaanza kupata fitness, lakini setback nyingine imetokea na ameumia tena. Muda mfupi baadaye ikatokea confirmation kutoka kwa Luke Shaw mwenyewe alipoposti katika page yake ya Instagram na kuandika jinsi ambavyo ameumia, jinsi ambavyo amekuwa devastated kwa kuendelea kupata majeraha consistently na hivyo namfanya asiweze kupata nafasi ya kucheza. Ameomba msamaha mashabiki, amewaambia jinsi, amesema jinsi ambavyo anajua jinsi ambavyo anaumia, jinsi ambavyo habari hiyo inamuumiza pia yeye, lakini pia kwa mashabiki na wale wote wanaopenda soka. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo ningependa kuja nayo kuhusu Luke Shaw. Lakini ni kwamba ameumia, kwa hiyo ni rasmi sasa Luke Shaw pia ameumia tena kwa mara nyingine tena, hata kuwepo mechi dhidi ya Arsenal. Aliumia muda mrefu sana, tumempa muda wa kupona, amefanya mazoezi polepole, tukasema tusimwaishe kwenye timu, anaingia kidogo kidogo dakika 10 5 za mwisho, lakini bado ameumia tena. Kuna video nilifanya miezi kama miwili iliyopita nikaongelea kuhusu Luke Shaw. Kama ukumbuki, nenda mwisho kabisa mwa chaneli yetu, kuna video utaiona niliongelea kuhusu Luke Shaw kwamba je, aondoke Manchester United tufanye vitu vingine. Sina shida na Luke Shaw personally kama mtu, kama mchezaji. Ni mchezaji ambaye mimi namkubali binafsi, nampenda, ana kipaji cha hali ya juu sana, akiwa fiti, ana technical ability kubwa, ana pace, ana nguvu, ana mentality nzuri ya kujituma. Ni mchezaji kabisa ambaye ana tick box zote za kuwa mchezaji wa Manchester United. Lakini shida ya Luke Shaw ni kwamba kama nilivyosema kwenye video ile, Luke Shaw hajawahi kuwa fit kwa muda mrefu sana, na club lazima iendelee. Hatuwezi kuendelea kumtegemea mtu ambaye hayuko fit, mtu ambaye hatumpati, kwa sababu wanasema kwamba wanasema upatikanaji wako ni kitu muhimu zaidi kuliko hata kiwango chake. Yaani lazima uwe available. If you are not available, timu haiwezi kutumia, manake kwetu inakuwa ni hasara. Lakini pia sio hasara, ni mtu ambaye tunakuwa unakuwa una mislead, kwa sababu kocha anaweza kaa anafanya mipango akitegemea kwamba Luke Shaw atarudi atacheza kwenye nafasi fulani, alafu baada ya muda unaumia. Kwa mimi kwenye video ile nilisema, hapa pia narudia tena, nafikiri ni muda ambao sasa lazima tutafute replacement ya Luke Shaw. Labda mkataba ukisha aachiwe tu aondoke, lakini wakati huu lazima tutafute mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi ya Luke Shaw. Na habari njema ni kwamba kulingana na Fabrizio Romano na waandishi wengine wa habari wamesema kwamba mpango wa Manchester United ni kutafuta left wing back katika madirisha yajayo, inaweza kaa Januari Au dirisha la mwezi wa sita, lakini ni mwaka 2025. Lazima wasajili beki mwingine wa kushoto, left wing back, ambaye atakaa vizuri kwenye mfumo wa Ruben Amorim. Lakini kutokana na hali ilivyo sasa hivi, naona kabisa kwamba huenda tukahitaji kusajili pia left center back, kwa sababu maana yake tutakuwa tumebakiza Martinez peke yake. Luke Shaw angeweza pia kucheza katika nafasi ile ile ya left center back, beki wa kati wa kushoto. Lakini kama Luke Shaw pia naye hapatikani, maana yake tunahitaji pia kusajili left center back ili aweze kusaidia na Martinez, kwa sababu ile sio nafasi ya Maguire, ile sio nafasi ya Lindelof. Kwa hiyo maana yake tutabaki na Martinez peke yake. Sasa maana yake ni kwamba hapo nafikiri miongoni mwa mipango ya Manchester ni kusajili left wing back ambaye anakaa kwenye mfumo wa Ruben Amorim, lakini nafikiri sasa kutokana na hii habari ya Luke Shaw, maana yake ni kwamba huenda tukahitaji kusajili pia left center back. Kwa hiyo ni habari mbaya, lakini nimesema ngoja nije hapa tuishie na wewe. Kwa hiyo Luke Shaw atakuwa nje kwa wiki chache, tutarajie kumuona hivi karibuni, labda tumpe muda, anaweza maybe labda kufika international break inayofuatia anaweza akawa ameshapona na akaanza kucheza tena, lakini jiandae kisaikolojia, nafikiri lazima tujiandae kuwa na maisha mengine bila Luke Shaw. Habari nyingine ambayo ningependa kuongea na wewe leo ni kuhusu Dalot. Habari imetoka katika vyanzo vikubwa sana duniani ikisema kwamba Madrid, Real Madrid, klabu ya Real Madrid kutoka kule nchini Spain, mabingwa muda wote wa UEFA Champions League, wako tayari kulipa 50 million pounds kwa ajili ya kumsajili Diogo Dalot kutoka Manchester United. Hii ni habari kubwa, lakini pia imeongelewa katika vyombo vingi sana vya habari na vikubwa kwamba Madrid wako tayari kumsajili Diogo Dalot Januari, sio Juni, Januari. Wanataka kumchukua haraka iwezekanavyo. Madrid wako desperate kupata beki wa kulia kwa sababu ya Carvajal na pia Lucas Vazquez ambaye walimtransform kutoka right wing kuwa left, kuwa right back. Kwa wako desperate na inaonekana kwamba hawako tayari kusubiri mpaka mwezi wa sita ambapo wanaweza kujaribu kumsajili Trent Alexander-Arnold, kwa sababu mpango wa Madrid inaonekana ni kumsajili Trent Alexander-Arnold kutoka Liverpool, lakini inaonekana wako desperate sasa hivi, wanataka kupata beki wakati huu. Kwa hiyo mpango wao ni kumsajili Diogo Dalot. Pia kuhusu Trent Alexander-Arnold ni kwamba hakuna uhakika kama watampata vile vile. Anaweza kaongeza mkataba na Liverpool au Liverpool wakakataa kumuuza, chochote kinawezekana. Kwa pia hawana uhakika kama watampata Trent, lakini plani yao kubwa ni kumpata Trent Alexander-Arnold kutoka Liverpool ahamie Real Madrid. Kwa hiyo baada ya wakiwa wanasubiri jambo hilo au ikiwa hawana uhakika jambo hilo, wameona kwamba njia nzuri ni kwenda Manchester kumchukua Diogo Dalot. Wako tayari kulipa 50 million pounds kumchukua Diogo Dalot haraka iwezekanavyo. Sasa hapo kuna vitu viwili vya kufikiria. Jambo la kwanza, mimi kwangu ningependa Diogo Dalot habaki kama mimi. Ningependa Diogo Dalot habaki kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye ana mentality kubwa sana, anajituma na anaweza kucheza nafasi yote uwanjani, yuko tayari kujituma, yuko tayari kukubali kusikiza maelekezo ya kocha. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao mimi naona kama pia kama future ya club kwa sababu ya ile mentality yake alionayo. Lakini kitakachoamua aondoke au la, nafikiri ni plani za Ruben Amorim. Je, Ruben Amorim ana plan na Luke Shaw? Je, ana plani kumtumia kwenye kikosi chake cha kwanza? Je, anaamini ni mchezaji muhimu ambaye anaweza kumtumia? Ikiwa anataka kubaki naye kama backup, kwamba labda akipata left wing back alafu Luke Shaw au anatumia kama backup, nafikiri it is better for Luke Shaw kuondoka kwa sababu sio mchezaji wa kwa backup, ni mchezaji ambaye anapaswa kuanza kila siku, mchezaji ambaye anapaswa kuwa starting 11. Kwa nafikiri kitakachoamua ikiwa ataondoka au atabaki ni mipango ya Ruben Amorim kumhusu Diogo Dalot. Ikiwa anataka kumtumia Diogo Dalot kama ni mtu muhimu kwenye kikosi chake, nafikiri hawatakubali sana kumuuza. Lakini pia 50 million pounds ni hela nzuri. You sell you buy, na sisi tuko kwenye desperate moment, tunahitaji pia, kuna tetesi kwamba tunataka kumsajili Davies au Kerkez au Ait-Nouri, tunahitaji beki wa kushoto wa left wing back. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia tupo kwenye lazima tuuze ili tuweze kusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo haya yote yanawezekana, lakini nafikiri likely taarifa ambazo zilipo sasa hivi ni kwamba Ruben Amorim miongoni mwa wachezaji ambao anahitaji kwenye kikosi chake ni Diogo Dalot, pia ni miongoni mwa wachezaji hao. Kwa hiyo sidhani kama atakubali kwamba aondoke, labda akihakikishiwa kwamba baada ya kuondoka ataitwa mwingine ambaye anaweza kufanya kazi kubwa kuliko ambayo anaifanya Diogo Dalot. Lakini hiyo ni habari kubwa sana. Kwa hiyo inaonekana Madrid wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumchukua beki wetu Diogo Dalot. Hapo chini niandikie maoni yako, unaonaje kuhusu kile ambacho tumeongelea kwenye video hii? Kwanza niandikie kuhusu Luke Shaw. Je, ungependa Luke Shaw aendelee kubaki, aendelee kupewa muda, tuendelee kumvumilia, au unafikiri ni wakati sasa tufanye vitu vingine, tutafute beki mwingine na kuachana na Luke Shaw? Jambo la pili, niandikie Kuhusu Diogo Dalot, je, ungechukua hizo milioni 50 kutoka Madrid na kumwachia Diogo Dalot, au nafikiri bado ana kitu anachoweza kutuonesha na aendelee kupewa nafasi akiwa hapo klabuni Manchester United? Karibu sana, niandikie maoni yako hapo chini, nenda kule Instagram, nenda kule X, nenda kule TikTok pia tufollow kule, lakini pia unaweza kutuachia maoni yako, jina ni hilo hilo United_TZA. Kwa sasa naomba nikutakia wakati mwema, tutakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana updates. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kutuachia maoni yako. Kwa sasa naomba nikutakie wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.